Haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Namshukuru Mungu sana kwa neema hii. Leo nina title nasema maisha haya au aina hii ya maisha ndiyo inayoweza kukufanya ukaenda siku nyingi bila kuumwa kabisa. Aina hii ya maisha ndiyo inayoweza kukufanya ukaenda siku nyingi sana ukaishi bila kuumwa kabisa. Biblia inasema katika Yohana sura ya 10 mstari wa 10 anasema mwivi haji ili aibe na kuchinja. Anasema mwivi anakuja ili kuiba na kuchinja, lakini Yesu Kristo alikuja ili sisi tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Yesu Kristo alikuja ili sisi tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Au Yesu Kristo alileta aina hii ya maisha ili tukiaishi tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Tunaposema Yesu Kristo, Yesu ni mfumo. Yesu ni mfumo, mfumo ambao aliwahi kuishi Daudi. Daudi anasema kwamba Yesu alipokuja akaanza kujiita yeye ni mwana wa Daudi. Kwa nini Yesu alijiita mwana wa Daudi? Ni kwa sababu aliishi aina hii ya maisha ambayo nataka niyaongee hapa kwa dakika chache kabisa, aina hii ya maisha. Kiukweli kabisa, kabla sijaendelea mbele kabisa, niseme tu kabisa kabla sijaelezea ni kwamba huu mwili wangu umeanza kubadilika sana. Yaani aina hii ya maisha ambayo nataka kuyaongea yamefanya mwili wangu umeanza kubadilika sana. Unaona tu kabisa, kuna siku nilijikata, ili nitaongea mpaka kufa. Nitaongea mpaka kufa kwa sababu mwili wangu umeanza kushuhudia uzima ambao tangu mwanzo sikuwa nao. Zamani nilikuwa nikijikwaa tu kucha ikitoka, nilikuwa napata maumivu ambayo sio ya kawaida. Kabla ya kuokoka nilikuwa nikijikata na kisu hata kidogo tu, nilikuwa napata maumivu yasiyo ya kawaida. Lakini aina hii ya maisha imenifanya miaka inakwenda nikiwa mzima kabisa. Na siku moja nilijikata hiki kidole, nilijikata kabisa hadi mfupa ukaonekana. Mfupa ulionekana kabisa. Fundi alishtuka kweli kuona kile kitu, lakini mpaka leo hii limebaki ni kovu. Sikuwahi kusikia maumivu hata kidogo. Naongea haya ni kama utani. Hasa ngoja nikueleze aina ya maisha ambayo iliwafanya walioishi maisha haya walipita katikati ya moto na wala hawakuteketea. Walipita kwenye maji, juu ya maji, ya maji yakaachia njia. Ukisoma katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili, ile sura ya pili pale anajaribu kuelezea kwamba Elisha akalichukua vazi la Eliya akaupiga mto Jordan, mto ukatindika, alafu akavuka. Mpendwa, naongea aina ya maisha ambayo siku ya pili tena baada ya siku nyingi kupita nilipoumia siku ile, sasa zilipita siku nyingi, nikawa niko kuchapia mahali fulani, nachapia, nimeweka ngazi yangu imeegemea ukutani, mahali pale palikuwa pamesakafiwa chini. Sasa ile ngazi iliteleza kwenye sakafu, iliteleza. Niliyumba, nikaenda nikatanguliza mkono ukutani, alafu ngazi na uzito wangu vikatua kwenye kidole, vikabandua ngozi iliyofunika kucha, lakini sikusikia maumivu kabisa. Nilisikia tu kishindo kikubwa na kuona ngozi imetoka kwenye kucha, lakini sikusikia maumivu kabisa. Sasa aina ya maisha haya, aina ya maisha inayonifanya nikiumia sisikii maumivu, na sio kwamba nimefika. Paulo anasema si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, bali natenda neno moja na sasa na yasahau yaliyo nyuma na yachuchumilia yaliyo mbele. Anasema napiga mbio vivyo hivyo, si kama sitae. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, bado ni kweli sijafika. Ziko level ambazo ukimtafuta Mungu kabisa, ukimkaribia sana, upanga, mtu akishika upanga akitaka akukate upanga hauwezi kukukata, kwa sababu upanga unakuwa unaona ni Mungu. Mimi nadhani upanga unamtambua Mungu. Tukimwabudu Mungu sana tutabadilika, tutakuwa kama Mungu. Sasa tukiwa kama Mungu hakuna upanga utakaoweza kutukata. Tukiwa kama Mungu hakuna kisu kitakachoweza kutukata. Tukiwa kama Mungu hakuna moto utakaoweza kutunguza. Kwa hiyo hii niliyofikia mimi, si kwamba nimefika hii level, si kwamba nimefika, bali nataka nije niwe moja kiumbe ambaye hakuna risasi kwa ibada hizi ninazotaka kuziongelea, kwamba hakuna risasi ambayo itaweza kunipiga. Mtu kabisa analenga bunduki yake, analenga, lakini risasi inatoka kwa spidi, lakini ikifika karibu na mimi inaisha nguvu, inaanguka mbele yangu, kwa sababu Biblia inasema kila goti litapigwa kwa hizi ibada, kwa haya maombi na huku kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri, kama simba walivyompigia goti Danieli, kama simba walivyompigia goti Danieli, pamoja na kwamba hawa simba walikuwa na njaa kali, lakini mbele ya Danieli ambaye alibadilika akawa kama Mungu, alifanya ibada ambazo kila siku aliomba masaa 3.
Kila siku aliomba masaa 3, alifunga, alijilinda, alitenda kwa haki, akaja kuibukia kuwa moja kiumbe ambaye simba akimwona wanapiga goti. Ukisoma kina Shadraka, kina Meshaki, kina Abednego, nao walikuwa ni watu wa mifungo sana, kuomba sana, kumwabudu Mungu sana. Ikafika mahala walipotupa kwenye moto uliochochewa mara saba, walishangaa ule moto pamoja na makali yake umechochewa mara saba. Walishangaa ule moto ukapiga magoti, ukasaluti mbele yao. Walishangaa sana. Mtu wa Mungu, aina hii ya maisha ndio inaweza ikafanya uende miaka mingi bila kuumwa. Aina ya maisha ya kuomba sana, aina ya maisha ya kujilinda na dhambi, aina ya maisha ambayo unakuwa ni mtu wa kufunga sana, kufanya ibada. Ukiwa mahali pa ibada unakuwa ni mtu makini. Ukiwa mahali pa ibada unakuwa ni mtu ambaye kila kitu kinachofanyika ibadani unakifanya kwa nguvu. Kama kusikiliza unasikiliza kwa nguvu, kama kuomba unaomba kwa nguvu. Kanisani ni mahali panapotakiwa kuwa makini, kwa sababu kanisani ndipo zilipo hazina zote za nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu. Ukitulia vizuri tu kanisani, unaweza kuvuna uzima ambao ukitembea duniani na kuwa moja kiumbe wa ajabu. Utashangaa kuna wakati unafika unapita tu juu ya bahari bila shida yoyote, kwa sababu tunazama mwenye maji ni kwa sababu tuna dhambi, tuna hatia, sisi sio Mungu. Dhambi zimetufanya tusiwe kama Mungu. Sasa tukiwa kama Mungu tutatembea juu ya bahari kama Yesu Kristo alivyotuletea ule mwili wake, kwamba ule mwili wa Kristo ambavyo alikuwa anatembea juu ya maji, vile ndivyo, kwa sababu Kristo anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Huwezi kuwa kama mimi au huwezi kwenda kwa Baba usipopita kwa mimi. Sasa kama Kristo ni njia, Kristo ndo mfano ambao kabla hujafika ujawa kama Mungu lazima uwe kama Kristo. Sasa Kristo alipita juu ya maji, maji yakambeba Kristo. Wakati mwingine upepo ulimbeba ukamchukua. Yaani tukimkaribia Mungu sana tukiwa kama Mungu, vitu vyote hivi, maji yana uwezo wa kukusafirisha bila kutumia boti. Upepo una uwezo wa kukusafirisha bila kutumia ndege kama alivyofanya Filipo. Hawa watu ni kweli, haya mambo naongea ni kama naongea mambo ya kichizi sana. Naongea mambo ni kama ni mambo ni taila, ni kichaa, lakini hivi ndio ndege inapaa. Ndege ndio inapaa hivi. Mtu wa Mungu, naongea kabisa, ibada sahihi, ibada na maombi ya kuomba sana, kujilinda na dhambi, ndio anaweza akaja kukufanya ukawa moja kiumbe ambaye unatembea kwenye maji, juu ya maji, juu ya maji. Inawezekana kabisa. Kama niliumia hadi mfupa ulionekana na sikusikia maumivu yoyote, basi kutembea juu ya maji kwa ibada hizi na maombi haya inawezekana. Kwa maisha haya ya wokovu, kwa maisha haya ya wokovu najua inawezekana. Mwisho tu kabisa niseme wokovu. Kwa nini nasema wokovu ni wa thamani? Kwa nini nasema wokovu ni wa thamani kuliko vitu vyote? Wokovu ni wa thamani kuliko wachumba, kuliko watoto, kuliko nyumba, kuliko gari, kuliko pesa. Na wakati naokoka tu kabisa nilikuwa na viwanja, nilikuwa na kiwanja kimoja na bati, nilikuwa tayari nimeshanunua bati, nikawa nimefyatua tofali tayari. Lakini baada ya kupokea wokovu niliwacha uwanja, nikaziacha bati, nikaliacha bwawa la samaki, nikaambatana na huyu Kristo, kwa sababu wokovu ni wa thamani. Wokovu ambao ukiumia mfupa unaonekana mahali ambapo hospitali ingekuwa ni gharama kubwa, lakini leo hii huu wokovu unatubebea mizigo. Mtu wa Mungu, niseme tu kwamba aina hii ya maisha ndiyo aina pekee inaweza kufanya ukaenda siku nyingi bila kuumwa kabisa. Wakati mwingine nitaelezea zaidi na zaidi. Neema nyingi ya Kristo Yesu ibaki pamoja na